Ni maisha.
Tumeweza kufanya ufuatiliaji wa miradi 21 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 7.3. Miradi tulitoa kipaumbele katika ufuatiliaji wa miradi. Ndugu wanahabari, katika ufuatiliaji miradi, lengo letu kuu katika ufuatiliaji miradi hii ni katika uzuiaji wa viashiria wa vitendo vya rushwa. Kwa hiyo katika kipindi husika TAKUKURU mkoa wa Njombe tumetekeleza jukumu hili la uzuiaji kwa kufuatilia miradi ya maendeleo 21. Kati ya miradi hiyo 21, miradi 12 ilikuwa ni ya sekta ya elimu, miradi miwili ilikuwa ni ya sekta ya afya, miradi miwili ilikuwa ni ya sekta ya mifugo, miradi mingine miwili ilikuwa inahusu sekta ya barabara na TARURA, na miradi mingine miwili ilikuwa miradi ya maji na mradi mmoja wa ujenzi wa nyumba watumishi. Miradi yote hii kwa ujumla wake ndio ilikuwa na thamani ya jumla ya shilingi bilioni 7.3. Ndugu wanahabari, katika ufuatiliaji huo wa hii miradi, lengo la ufuatiliaji miradi ni kuona tunapoenda kwenye mradi tunaangalia mapungufu gani tunayaona sisi kama wachunguzi, ambao yale ambayo yanafaa kurekebisha tunatoa maelekezo, tunakaa na wasimamizi wa miradi na mafundi hata kama wako pale na mainjinia, kuambia yale sisi tunaona kwamba hili tunaona kwamba haliendi vizuri. Kwa nini? Lengo letu kuu ni kuzuia. Kwa hiyo na ile ambayo tutaona kwamba hapa jambo lilifanyika sio sahihi sana, tunaanzisha uchunguzi. Mengine unaona ni yale ambayo kuna crack inaonekana pale kidogo, tunaona tuna flow ilikuwa hivi, mbona tunaona ikaa hivi, tunaongea na wataalamu pale, tunaambia tunaomba marekebisho. Kwa hiyo katika ufuatiliaji hiyo miradi 21 ni kwamba miradi sita ilikuwa na tulibaini kuwa na mapungufu. Katika 21 tuliyotembelea, miradi sita tulionekana mapungufu, lakini sio mapungufu yale kwamba mradi umekwama. Ni kwamba ndio watu tunasema mengine, unafika mahali mafundi wengine wanalalamika hawajalipwa fedha. Ni mapungufu ambayo ni yale, sio yale kwamba mradi umekwama au mradi umesimama kwa sababu ya hapana. Mradi unaendelea, lakini ni yale mapungufu tunaona madogo ambayo tunapoandika tukamtumia mkurugenzi au tukaongea na kamati ya mradi, wanaweza wakatekeleza ikarekebishika. Ndio hiyo miradi sita tunayosema. Hatujapata mradi ambao tunahisi kuna hali ya ubadhirifu ambao tumefungua jalada la uchunguzi. Kwa hiyo kwa kipindi tulitembea hapana. Lakini haya mapungufu tuliyobaini tumeandika, tumepeleka kwa mkurugenzi.
Hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia kauli tofauti tofauti ambazo bila shaka si sisi pekee, hata ninyi pia TAKUKURU mmekuwa mashahidi wa hili kwamba wakati mchakato wa upatikanaji wa viongozi ukiendelea kwenye vyama vya siasa, baadhi ya viongozi wamekuwa wakishuhudiwa ama wakisikika wakisema kwamba wakitoa rushwa pokeeni, halafu kura zenu pelekeni sehemu stahiki. Sasa swali linaloibuliwa hapo ni kwamba mosi, kauli hizi zimekuwa zikiweka wapi mchakato mzima wa kuzuia pamoja na kupambana na rushwa? Lakini swali la pili bi yake hapo ni kwamba kwa mujibu wa sheria likoje, ni sahihi kufanyika hivyo ama la? Kwa sababu kauli hizi ndio zimekuwa chanzo pia cha kuchochea kwa namna moja ama nyingine watu kupokea rushwa, lakini wakiamini kwamba kura zao watapeleka sehemu sahihi. Karibu sana Fande.
Tunapotoa kauli mara nyingine tuangalie impact ile kauli inakuwa ni nini. Mimi ningeshauri, mimi niseme tu kauli moja. Sababu wanaoambiwa hivyo pia kumbuka kwamba tunaendelea mchakato huu, tunasema ni mchakato. Bado huu si mchakato wa serikali. Huu mchakato unaoelekea sasa hivi kwa ni ndani ya vyama. Serikalini kuna taratibu za kudili na hawa watu wanaofanya. Lakini ninachosema ni kwamba tungeweza kauli sahihi, mimi ningeipenda sana, ni kwamba wanachama wa vyama, kama kuna mtu anafanya vitendo ambavyo kwa mafunzo ni kwamba ni kinyume na maadili ya chama, wasitekeleze. Wasitekeleze. Lakini mara nyingi tunasema mwanahabari, kwa sababu unakuta kuna kuungama. Kwa sababu nikasema kwamba kama ukashetani akakuzidi huo, ukawa umekula, tenda haki wa kutubu wa kutotekeleza kile unachotakiwa kutekeleza. Lakini kwa mimi kama TAKUKURU ningesema, naomba niseme hivi, wananchi, mtu anayekupa kitu ili umchague, kwanza angalia amekuthaminisha kile anachokupa, amekuthamini kwa thamani yako wewe ni kile anachokupa, amekudhalilisha. Kwanza anakudhalilisha. Alafu cha pili, anayepewa kama ni kwa kipindi hiki ni mwanachama. Je, chama chako kinaruhusu kile anachokupa kinaruhusu? Je, maadili ya chama anachokifanya kile kinaruhusu? Kama unaona kitendo anachokifanya huyo mtu sasa hivi Ni kinyume na maadili ya chama, acha, acha. Na kama umefanya siku iliyopita, tubu. Labda ndio inakuja hiyo kauli kwamba Mungu naomba radhi, huyu hafai. Lakini pia tunaomba mnapoona mwenendo huo, julisheni viongozi wenu wa chama. Kama ndio kiongozi huu na mwenendo wake uko hivi, julisha kiongozi mwingine wa chama ili wachukue hatua mapema. Lakini hata sisi ukija TAKUKURU ukatuambia, saidia, kwa sababu kuna mambo mengine hata kama ushahidi, lakini tunaweza kwa share na viongozi wa chama. Kiongozi, tuna taarifa moja mbili tatu, hii ikoje? Kwa hiyo niseme tu kwamba tuombe viongozi wa chama, tuongoze viongozi wa chama au wanachama wa chama watoe kauli ambazo zinajenga maadili ya chama, sio tukatoa kauli ambazo zinaleta udhaifu katika maadili yetu ya chama.